Kila mwaka kuanzia tarehe 1 hadi 7 Agosti, Tanzania huungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha wiki ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa mtoto. Maadhimisho haya yanalenga kusisitiza umuhimu wa kulinda, kuimarisha na kuendeleza unyonyeshaji wa maziwa ya mama, sambamba na kuhamasisha ushirikiano wa wadau mbalimbali katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu. Unyonyeshaji ni zaidi ya chakula tu, ni kinga, ni upendo na ni zawadi ya kwanza ya maisha kwa mtoto. Ni tendo la asili la maisha ambalo huanza kwa kumpa mtoto maziwa moja kwa moja kutoka katika titi la mama au kupitia kikombe endapo yamekamuliwa. Maziwa ya mama ni chakula pekee kinachokidhi mahitaji yote ya mtoto kwa miezi 6 ya mwanzo wa maisha. Hayahitaji kuongezewa maji, vinywaji wala chakula kingine. Mtoto anapofikisha miezi 6, aanzishiwe vyakula vya nyongeza vyenye virutubishi, huku akiendelea kunyonyeshwa maziwa ya mama hadi umri wa miaka 2 au zaidi. Kumbuka, kila tone la maziwa ya mama ni ahadi ya kesho yenye afya bora kwa mtoto. Thamini unyonyeshaji. Weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto. Kwa taarifa, elimu na ushauri, tafadhali piga simu bila malipo kwenda namba 199. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia sehemu ya elimu ya afya kwa umma.